Huyu Sabasi alikuwa mkuu wa wilaya. Haya. Bwana.
Sijawahi kukutana naye mimi.
Mimi msinihusishe. Umesikia bwana?
Na zile picha mlikuwa mnapiga pamoja.
Msinihusishe. Meya wa Moshi bwana Juma Rajabu. Sasa Juma Rajabu anatajwa kuchunguzwa na TAKUKURU katika tuhuma kuwa alishirikiana na Sabaya katika uhalifu.
Ala.
Lakini yeye mwenyewe Juma Rajabu anasema
Ah ah.
umeona bwana?
Anauliza bwana mkubwa, rafiki yako Sabaya anaendeleaje Kisongo?
Mimi simfahamu bwana.
Mmepiga picha pamoja nyinyi?
Picha ipi?
Inaonekana mlikuwa pamoja maeneo mbalimbali.
Maeneo gani? Maana mimi ni meya, yeye alikuwa mkuu wa wilaya.
Ya mji wa Moshi. Alafu maeneo mawili tofauti, Hai mpaka Moshi mjini kuna kamwendo kidogo hapo.
Zile simu mlizokuwa mnapigiana ni za nini zile?
Hapana, labda nyewe mmechanganya.
Hao walikuwa ni Sabaya mwingine.
Oh bana. Sasa meya anasema tukio la siku nyingi hili unajua katika maelezo yake
Ehe.
wanasema tukio la siku nyingi hili limeshazeeka na ni la uongo. Anasema Raibu.
Kwa hiyo walishirikiana zamani.
Sababu amesema ni siku nyingi. Limezeeka na ni la uongo.
Limezeeka na la uongo.
Nimezeeka.
Sasa tukio la siku nyingi afu la uongo tena.
Sasa TAKUKURU inasema miongoni mwa, unajua kuna tuhuma zingine huenda Sabaya akafikishwa, akitarajia kufikishwa mahakamani kwa mara nyingine tena kesho.
Nini? Yaani nyie ni wapambe? Hapana.
We.
TAKUKURU inasema miongoni mwa tuhuma hizo ni ile iliyotolewa na mfanyabiashara maarufu wa Moshi Elliot Limo anayedai shilingi milioni 25 zake zilichukuliwa na Sabaya isivyo halali, huku ikimtaja meya huyo kuhusika.
Halali.
Do. Ndo maana meya
Sasa Juma Raibu anasema tukio hili limeshazeeka na ni la uongo. Kuna tukio linazeeka?
Hata siku moja.
Meya, tukio gani kijana na tukio gani zee?
Jinai huwa haifi.
Kwani tukio lina mvi useme limeanza kuzeeka? Tukio limeota mvi.
Meya Juma Raibu, tukio limezeeka
Linatumia mkongojo, hilo tukio linatembelea kwa mkongojo.
Limekuwa kikongwe.
au tuseme tukio kikongwe?
Tukio old school.
Hasa meya ajue tu kwamba
Meya wewe.
tukio hata lizeeke vipi, lakini kama hilo tukio lina jinai ndani yake halifi.
Huwa haifi.
Au kwa sababu ni
Manake
Yani hata likitendwa mwaka 72 ukipatikana ushahidi 2022 mtu anafikishwa
TBT. Tukio TBT.
Jamhuri inashughulika na wewe.
kotini.
TBT bwana.
Manake hapa anasema katika maelezo yake Raibu anasema tuhuma hizo ni za siku nyingi na hazina ukweli.
Bado anasema TBT. Yaani TBT.
Sawa meya, na leo ni Alhamis TBT. Lakini TBT ndio inakuwaje kwamba alikutokea au inakuwaje?
Halina ukweli.
Lishapitwa na wakati maana hata kama lilitokea
La siku nyingi.
Lime expire.
lime expire.
La enzi hizo.
Kwanza limeshazeeka na ni la uongo. Hilo tukio zee.
Halihusiani.
Sio tunataka tukio kijana. Lakini meya, tukio zee vipi? Sabaya yuko ndani.
Kwanza alikuwa meya wa Moshi ule wa Hai. Moshi na Hai ni kilomita kidogo pale.
Kilomita kwanza mbali.
Mbali kidogo.
Bana meya vipi, unamfahamu ule Sabaya?
Moshi mjini na Hai.
Ndio alikuwa nani?
Mara hii
Meya.
Ana rangi gani? Mrefu mfupi?
Meya bwana, usilete mambo ya Mtume Petro bwana meya.
Meya usifanyie hivyo meya. Meya unamjua huyu bwana ila vipi?
Yupi?
Meya mambo yake yale alikuwa anafanya. Mambo yepi? Meya bwana. Sasa mchukulie mzee milioni 25 na wewe ulihusika.
Jamani.
Mimi?
Tukio hilo zee hilo.
Tukio
Bwana, Mwananchi na magazeti mengine ya leo yanaandika kuhusiana na DPP kueleza sababu za kuachia Uamsho.
ndio.
Anasema mambo yaligeuka. Faridi na Mselem waeleza awaachie mzigo wote Zanzibar. Sasa Faridi na Mselem wameeleza ilivyokuwa na furaha imetanda. Sasa 2478 ni idadi ambazo viongozi wa Uamsho wamekaa mahabusu kabla ya kuachiwa juzi. Yaani hao wanarudi nyumbani, unajua miaka 8 sio 8, sio mchezo wewe unajua.
Na wengine washastiriwa.
Kabisa.
Kuna sheikh kastiriwa. Kastiriwa mke.
Kwa sababu sasa miaka 8 unafanyaje?
Shehe kastiriwa mke miaka 9.
Haki ya msingi ile shehe wangu.
Na unajua kidini pia, kidini sijui wataalamu wa dini wanasemaje, lakini kidini unajua kuna muda ule ukiwa ume na
Iko sahihi, aliyemstiri kamstiri.
Ndoa inavunjika moja kwa moja.
mkeo automatically. Wataalamu wa dini tutatuambia, lakini
Watu wamestiriana.
hebu fikiria miaka 8 sio mchezo, unajua.
Kabisa.
Miaka
Unarudi yani wewe, yani unaanza mmoja nimsikia anasema alikuwa anafanya mambo ya boti zake za uvuvi, anasema amekuta kila kitu.
Watu washagawana.
Wamepata hasara. Hamna
Sio hasara, kila kitu hakuna.
Hasara kubwa.
Manake yule anaanza moja.
Wanaanza upya.
Yani ukiwa gerezani kwa miaka 8 lazima miundo ikose mbinu.
Au ananili fidia. Miundo inakosa mbinu.
Miundo lazima ikose mbinu.
Ikose mbinu.
We miundo itapataje mbinu?
Kwa sababu wewe mtu wa mbinu haupo.
Miaka 8. Kwa sababu wewe mtu wa mbinu ndio haupo. Miundo ipo, sababu mtu wa mbinu haupo.
Hayupo.
Upo nyuma ya nondo mtu wa mbinu.
Sasa magazeti yote hii leo yameandika. Uhuru lenyewe linasema mashehe uamsho huru baada ya DPP kuondoa mashtaka dhidi yao. Sasa miaka 7 ni kipindi ambacho mashehe wa uamsho wamekitumikia wakiwa miaka 7 na plus, wameweka na plus.
Jumlisha hapo.
Tuseme almost
Zaidi ya miaka 7.
Miaka 8.
zaidi ya miaka 8. Wamenena mazito wakishukuru serikali kwa kuachia.
Ndio.
Umeelewa? Hao ndio viongozi wa uamsho. Jana nilikuwa naona wanahojiwa hojiwa.
Kina Sheikh Faridi.
Hawataki na nini?
Sasa Nipashe lenyewe linaandika mashehe uamsho walivyotua Zanzibar usiku. Kama walitua usiku? Waliachiwa huku saa ngapi?
Na itikadi.
Maana walitoka saa 3 ile ilikuwa.
Saa 3 usiku.
Yaani taarifa zilianza kusambaa nadhani muda ule.
Usiku.
Kidogo.
Usiku.
Kwa usiku huo huo wakaelekea visiwani.
Kabisa nenda nyumbani.
Tena kwa ndege.
Unawahi nyumbani kaka.
Kwa ndege. Hawajapanda boti wale.
Wao walichukua ndege. Kulikuwa na basi hiyo itakuwa chata kwa sababu usiku tena hizi ndege
Wewe ndege.
Usiku zile ndege za kawaida zinakuwa hazipo.
kwa sababu Haya, sasa tukilimaliza hili la uamsho, jingine ambalo pia limetanda leo, Seti wa IPTL aachiwa huru kwa masharti mawili. Gazeti la Nipashe linaandika habari hiyo.
Naam.
Tena jana, by the way, jana waandishi wakawa wamechanganyikiwa kwa sababu Seti na ndugu yake wanafanana. Wakasema sasa hapa yupi? Seti.
Yupi ni yupi?
Yupi? Tumwa yupi? Tumwa
Walivyovaa.
Wote walivyovaa zile.
walivyovaa na matokeo yake ikabidi wawapige picha wote.
Lakini Seti nafikiri alikuwa na special diet pia.
Alikuwa na
Kidogo anaelekea elekea huku Salma aliko huku.
sasa Lakini mashati waliovaa yote yanafanana ya blue blue hivi.
Sare sare.
Sasa habari picha hapa inamuonyesha mkurugenzi wa kampuni ya kufua umeme ya IPTL Abinda Seti akitoka kupitia mlango wa nyuma wa jengo la mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana baada ya kuachiwa huru.
Wow.
Yaani kapita mlango wa nyuma, lakini waandishi bado wanawe wameenda kutoa
Wa nyuma, Bado wanaye.
Bado wanaye.
mlango wa nyuma.
Yaani mtu amepitia nyuma huko. Nikamwona mwanadada yule ameenda amemfungulia mlango bwana ingia.
Hivi yule mwanadada ni nani? Wife au hivyo hivyo?
Hatujajua,
Ni wasaidizi.
Msaidizi.
Haijaelezwa.
Sisi tumemchukulia kama msaidizi.
Wasaidizi wale pale.
Sasa Mwananchi linaandika Seti kulipa faini ya shilingi 26 bilioni aweka rehani mtambo. Jana amelipa 200.
Naam.
200.
Akasema bwana na mtambo huu hapa na uweka rehani.
Yeah.
Umeona bwana?
Ndani ya mwaka mmoja namalizana nani?
Na ule mtambo si analipwa bwana.
Ule
Ule ambapo sala sala kule.
Tunaendelea kuingiza hela.
Unaendelea kuzalisha.
Kwa hiyo ukizalisha hela manake na hela unachota,
Unachota
Unachota.
unazalisha hela unachota.
Tinta patinga.
Tena angeweza kuambia bwana mnajipimia wenyewe. Kulingana na mtambo unavyo.
Unavyoingiza.
Sasa soma magadio, soma magazeti. Naona mzee Rugemalira yeye hajakubali kubageni ile.
Mzee Rugemalira kwa kweli roho yake haijakunjuka.
Yeah.
Hivi si alitoa lile shauri lake kwa DPP la plea bargaining?
Anasikilizia.
Ndio.
Mwanasheria yake alizungumza wakati fulani kwamba hawana nia ya kuendelea tena na majadiliano na DPP.
Majadiliano na DPP.
Yeye anataka jambo lifike mwisho ajue.
Labda
Yeye bwana, yeye kwa anaposema bwana yeye hajahusika bwana, kwa hiyo kutoa hela kwa makubaliano wakati yeye hahusiki, roho inamuuma.
Roho inamuuma.
Anaona bora asikilizie mpaka mwisho.
Roho inakuwa haikunjuki yani.
Haikunjuki. Imejifunga. Roho inakuwa imejifunga.
Yeye hataki bora liishe.
Yeye hataki bora liishe.
Mbele kwa mbele hiyo inaitwa.
Anataka lifike mwisho.
Mbele kwa mbele.
Okay.
Wenyewe.
Anakomaa. Anakomaa.
Mwanzo mwisho.
James Rugemalira.
Mzee wetu lakini
Mzee wetu huyu bwana.
Anapambana.
Mtaalamu sana.
Ndio. Sasa Nipashe ukurasa wa 3 linaandika mume na mke wajilipua kwa petroli baada ya wazazi kuvunja ndoa.
Wazazi wanavunjaje ndoa?
Mchafu wa Salma jana huo.
Mmeshajilipua kwa petroli.
Alafu hasara ya nani?
Umefaidika na nini?
Alafu Mnaenda kuoana mkiwa majivu.
Wote hampo duniani. Hebu fikiria.
Hasira hasara.
Hii ni habari ambayo imeandikwa kutoka Shinyanga ikimwelezea mkazi huyu wa kijiji cha Busongo Kishapu kule Shinyanga, Wenceslaus James na aliyekuwa mke wake Betha Kasmiri wamefariki dunia baada ya kujilipua wenyewe kwa petroli. Vifo hivyo vinatokea kutokana na madai kwamba James alisikia kuwa mke wake huyo alikuwa na mipango ya kuolewa na mwanaume mwingine baada ya wazazi wake kuivunja ndoa yake. Yaani wazazi waliivunja ile ndoa, wakawa na mipango ya kumuozesha kwa mwingine. James akasema bwana,
Sio tabu.
Kwa James ndo atakuwa kamlipua mwenzake.
Kamlipua
Maana kujilipua maana yake wangekuwa wamekubaliana.
Unaona bwana? Sasa yeye ameona mwanamke sikapata mwanaume mwingine.
Yaani bibie
Wa kumuoa.
Tukose wote.
Sasa ule wivu ule wa James ule.
Yaani baada ya wazazi kuchomoa ile chaja. Bibie alitaka achomeke chaja sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Lakini James hakuridhia ili jambo.
Akaona kama mboi na
Sasa wanasema mashuhuda, kabla James kujilipua, James alichoma kisu cha ubavuni, alimchoma Betha kisu cha ubavuni. Ndio. Na kisha akamfunga na mnyororo wa pamoja na yeye akasema bwana, sasa tushajifunga mnyororo namna hii. Linalofuatia ni nini? Wakajilipua.
Huenda tukakosa maji ya bomba miaka kadhaa ijayo mbele. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuanza utamaduni wa kuvuna maji ya mvua kwa kujenga mabwawa na malambo ama matenki na visima kwenye maeneo yetu. Nchi yetu imebahatika kuwa inapata kiasi kikubwa cha mvua, lakini maji mengi ya mvua huwa yanatiririka baharini au kwenye maziwa. Naamini tukiweza kuvuna maji ya mvua, tatizo la maji nchini litapungua kama sio kumalizika kabisa. Kwa yale maeneo makame lakini yanapata mvua labda mara mbili kwa mwaka, hayana vyanzo vya maji, wakivuna maji ya mvua, tatizo la maji. Haya mafundi. Lete ya kushika mkononi. Nasema pamoja na yote niliyoyasema, wito wangu mwingine kwenu, kwa watu wa Misungwi na Mwanza kwa ujumla, wale wote wanaopata huduma ya maji ni kulipa bili za maji. Na niongee na MWAUWASA hapa, kuto kubambikiza bili za maji. Mpeni mtu kiwango anachotumia alipe kihalali. Mkibambikiza bili za maji, wananchi wanakimbia kulipa maji na wenyewe wanatafuta mbinu zao za kutumia maji bila kulipa. Lakini niwaombe sana watumishi wa MWAUWASA na taasisi nyingine au mawakala wengine wa maji na wananchi kulipa bili za maji. Mmesikia hapa kwamba fedha tulizojenga mradi huu tumekopa, ingawa ni mkopo nafuu kutoka kwa marafiki zetu, lakini ni mkopo na unataka kurudishwa. Mtakapolipa bili zenu za maji na jengine kulipa tozo na kodi zenu zinazopaswa kulipa, mtakapoweza kuzilipa vizuri, tutaweza kurudisha mkopo tuliojenga mradi huu. Tujiaminishe, tukopeshwe.